Heshima ya Mungu iko wapi? Heshima ya Mungu iko wapi?
Oh, Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni mimi mtumishi wa Mungu Godwin Ndelwa utakayekuwa pamoja na mimi katika mahubiri na maombezi siku ya leo. Karibu sana katika kipindi chetu cha Gratitude Night, na bado tunaendelea kuangalia umuhimu wa shukurani. Ninaamini kabisa liko jambo ambalo Mungu atakuhudumia kupitia neema ya Roho Mtakatifu. Basi kabla hatujasikiza neno la Mungu pamoja na maombezi, wacha niombe, na ninaamini kabisa Mungu atatuhudumia kwa nafasi nzuri nzuri zaidi. Bwana Yesu, nasema asante kwa sababu ya msikilizaji wangu wa 107.7 Upendo FM Radio. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya majira hata haya ambayo umetupa Bwana. Ni usiku mzuri wa kupendeza, ni usiku mzuri Bwana ambao umeuchagua na umemkubali huyu msikilizaji wangu anayesikiliza aweze kuungana pamoja na mimi kwa ajili ya kusikiliza lile kusudi lako katika maisha yetu. Tunajua Bwana, neno lako ndicho chakula chetu cha kimbingu. Baba, utusaidie tukaweze kufahamu lile kusudi lako katika maisha yetu. Na kushukuru kwa ajili ya kituo chetu cha Upendo FM Radio, na kushukuru kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye umemlinda na kumtetea. Baba, tunakutukuza. Tunaomba neema yako ya Roho Mtakatifu itufunike na tukajue kusudi lako katika wito mkuu uliotuitia kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Ndugu msikilizaji wangu, bado tunaendelea kuangalia umuhimu wa kumshukuru Mungu. Tunaamini kabisa kwamba Mungu ndiye anayetupa kila kitu. Tunaamini kabisa kwamba Mungu amekuwa ni mwaminifu katika maisha yetu. Ni mwema tu yeye, hajawahi badilika, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ninaomba ufungue pamoja na mimi kitabu cha Waraka wa pili kwa Timotheo, ile sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Biblia inasema kwamba lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari. Kwa hiyo inazungumzia kwa habari ya siku za mwisho na nyakati. Inazungumzia kwa habari ya siku za mwisho na nyakati. Inazungumzia kwa habari ya siku za mwisho na nyakati. Unaweza kusema mtumishi wa Mungu anataka ongee nini? Mbona kama sielewelewi anataka azungumze nini? Ni wazi kwamba maandiko mengi yaliyoandikwa katika Biblia yaliandikwa kwa ajili ya kufunua maisha yetu ya hapa na baadaye. Lakini Mungu alikuwa ni mwaminifu sana, alituandalia mazingira na uwazi kwa habari ya nyakati za mwisho, kwa habari ya kipindi tulichopo na vile ambavyo wanadamu wataweza kuendana na kipindi hiki na vile watakavyoweza kuchukuliana na kipindi hiki. Maandiko yako wazi, lakini ni vizuri tukumbushane ili watu waweze kujua ya kwamba unapozungumzia habari ya kumshukuru Mungu, tunazungumzia habari ya lile kusudi la Mungu lililoandikwa na kutabiriwa katika Biblia. Tunapozungumzia umuhimu wa kumshukuru Mungu, tunazungumzia kati ya vidokezo ambavyo vilielezewa katika maandiko matakatifu, ni kati ya vidokezo ambavyo vitakuwepo kipindi cha nyakati za hatari. Kipindi cha nyakati za hatari ni kidokezo ambacho pia kipo miongoni mwa hayo. Sasa katika vidokezo hivyo, mstari ule wa pili, Biblia inasema kwamba maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Kwa hiyo katika nyakati hizo ambazo ni nyakati za hatari, yani nyakati za siku za mwisho, watu watakuwa ni wenye kujipenda wenyewe. Yani mtu atakuwa anajionea yeye, anajiona sawa yeye, anaona yeye ndo anayestahili kuliko watu wengine, anaona yeye ndo anayefaa kuliko watu wengine. Haoni kuna umuhimu wa kumshukuru Mungu kwa ajili ya watu wengine, haoni kuna umuhimu wa kumshukuru Mungu kwa ajili ya watu wengine. Unajua katika mazingira tuliopo, kuna wakati mwingine mtu akiwa na pesa au Mungu akimuinua kiuchumi, anaona kwamba hahitaji kuwa na watu wengine, anaona umuhimu wa watu hauhitajiki. Wacha nikwambie kitu kimoja, Mungu anapokupa neema kuwepo hapa duniani, lazima utambue thamani ya kila mtu ambaye yuko katika dunia hii. Lazima ujue thamani ya kila mtu ambaye yuko katika dunia hii. Kuna mwingine hana kipato kizuri, lakini anataka kufaa kwa ajili ya jambo fulani. Kuna mwingine hana nafasi nzuri, lakini kuna sehemu ambayo anaweza akakufaa katika mazingira yote ile. Kwa hiyo lazima ujue nafasi ambayo Mungu amekupa, amekupa pia kwa ajili ya watu wengine, amekupa pia kwa ajili ya mazingira mengine. Kwa hiyo usijisahau sana, ndugu yangu unayenisikiliza. Kuna wakati mwingine mwanadamu anajisahau, sawa sawa na kitabu cha Waraka wa pili kwa Timotheo ile sura 3 mstari wa 2, maana watu watakuwa ni wenye kujipenda wenyewe. Hapana.
Haitakiwi tuwe watu kwenye kujipenda wenyewe. Inatakiwa tuwe ni watu ambao tunaweza tukajipenda sisi, lakini tukawapenda wengine na tukampenda Mungu. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3, Biblia inasema kwamba msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu amuhesabu mwenzie ni bora kuliko yeye. Kwa kuna wakati mwingine ni vizuri kumhesabu mwenzio ni bora kuliko wewe, kwa sababu katika hilo utakuwa umetenda katika hali ya unyenyekevu. Kwa Biblia inapozungumza kwamba watu wawe ni watu wanaoweza kuwa na upendo na watu wengine, ni jambo ambalo lipo kimaandiko, ni jambo ambalo tunazungumza, ni kati ya vidokezo ambavyo Mungu anavihitaji viwe katika maisha ya muamini yoyote yule ambaye anamwamini Mungu, ambaye yuko katika safari ya kuelekea mbinguni. Turudi kwenye waraka wa pili wa Timotheo ile sura ya 3 ule mstari wa 2, ambapo tumeona kwamba maana watu watakuwa ni wenye kujipenda wenyewe. Tunasema katika jina la Yesu kwamba sisi si miongoni mwa watu ambao watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Lazima neema ya Mungu itubadilisha. Tunaposema kwamba tunamjua Mungu na kumpenda Mungu, lazima ukweli wa Mungu tubadilishe. Lakini mbele anasema kwamba wenye kupenda fedha. Ni kweli kabisa kwamba fedha tunahitaji, lakini fedha tunahitaji katika haki, sio katika kinyume na kusudi la kimungu katika maisha yetu. Wenye kujisifu, wenye kiburi. Kwa kunakuwa kuna mazingira ambayo mtu anakuwa nayo, ni mtu wa kujisifu, ni mtu mwenye kiburi, ni mtu ambaye hawezi kuelewa, hata ukimwelekeza namna gani bado anakuwa kichwa yake ni ngumu, bado anakuwa sio mtu ambaye anaweza kuelewa kiwepesi. Haya ni mambo ambayo ni kati ya vidokezo ambavyo vilitabiliwa kimaandiko, na sisi tupo kwa ajili ya kutimiza maandiko ambayo yalikuwa yamekwisha kuandikwa. Yanatimizweje? Ni lazima tusimame katika kweli, tuambie watu ukweli usiku wa leo kupitia 107.7 Upendo FM Radio, ya kwamba tunapozungumzia habari ya upendo, tunapozungumzia habari ya kupenda Mungu, habari ya kupenda wengine, habari ya kuwa waaminifu, tunazungumzia mambo ambayo yalishaandikwa, yapo kimaandiko, sio maneno ambayo yanakuwa yametengenezwa tengenezwa. Lakini ukiendelea mbele, wenye anasema kwamba wenye kutukana, wasiotii wazazi wao. Sasa sehemu yangu ambayo ni ya msingi sana, wasio na shukrani. Narudia tena, kuna sehemu ya msingi sana pale mwishoni, wasio na shukrani. Kwa hiyo kuna watu ambao watakuwa hawana shukrani. Kwa ukiona kama moyo wako unakuzuia kuwa sio mtu wa shukrani, ujue ni kati ya vidokezo vya adui ambavyo anakuwa amepanda moyoni mwako. Kwa hiyo ni kati ya vitu ambavyo vya kuvikataa sana. Ukiona ndani ya moyo wako adui ameumba moyo wa kutokuwa na shukrani, ujue ni kati ya vitu ambavyo vilikuwa vimetabiriwa, na kama vitu vilikuwa vimetabiriwa, ni kati ya vitu vya kuviepuka, maana katika hivyo ni makosa mbele ya Mungu. Kwa hiyo roho ya mwanadamu ikikosa shukurani ni sehemu ya kosa mbele za Mungu, maana imeandikwa ya kwamba nyakati za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari, watu watakuwa sio wenye shukurani, watu watakuwa sio wenye kushukuru. Unakuta mtu wakati mwingine mtu amempa kitu lakini haoni thamani ya kile kitu. Unaweza kukuta wakati mwingine mtu umempatia kitu lakini namna vile anavyoshukuru, of course huhitaji wewe kushukuriwa kama anavyotakiwa Mungu, lakini vile tu ambavyo mtu anaweza kukipokea kile kitu, vile tu ambavyo mtu anaweza akaonesha kwamba amekubaliana na kile kitu, oh haleluya, inaweza ikafanya mtu aweze akafanya zaidi kwako, aweze kuona wewe ni wa muhimu sana kwake. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo hata wanadamu tupo, lakini kuna wakati Mungu anatunyeshea mvua, unakuta mtu anaanza kulaumu tu kwamba Mungu, oh, kwa nini umenyeshesha mvua? Kwa nini umeruhusu mvua inyeshe? Kwa nini umeruhusu jua liwe kali? Lakini katika mazingira hayo kuna mahali hicho kitu kinafaa, kuna mahali hicho kitu kinatakikana. Kwa hiyo wakati mwingine lazima tuwe ni watu wenye kushukuru tu, lazima tuwe ni watu wenye kurudisha shukrani mbele za Mungu, hata kama Mungu mwaka huu mazao hayajakubali kama vile ulivyotaka, lakini unaamini kwamba Mungu ambaye mwaka huu mazao hayajakubali alishaona, na mimi nilimuomba, ninajua mwakani katika majira Mungu atafanya mambo makubwa, Mungu atafanya mambo makubwa, Mungu atatenda vitu vikubwa, Mungu atafanya mambo makubwa. Unajua, mdomoni mwa Ibrahimu, ijapokuwa alichelewa kupata mtoto, lakini kinywa cha Ibrahimu hakikumtenda Mungu dhambi. Kinywa cha Ibrahimu hakikuongea mabaya kwa ajili ya changamoto ambayo ilipitia. Kipindi ambacho Ayubu alipita, midomo yake haikumtenda Mungu dhambi kulingana na changamoto ambazo zilikuja tofauti na majira ambayo alikuwa anataka.
Na ndio maana tunapomwamini Mungu lazima tujue nyakati za kimbingu, lazima tujue nyakati za kimungu, kwamba uko katika wakati gani, uko katika mazingira gani. Kuna mazingira mengine Mungu tu anaona yeye aruhusu ili aweze kutengeneza jambo kubwa mbele. Oh, wacha nikwambie, kuna wakati mwingine watu waliona kama wanaenda kupotea, kumbe Mungu ndo alienda kuwainua. Kuna wakati mwingine watu waliona kabisa ya kwamba wanaenda kudidimizwa, kumbe Mungu ndo anaenda kuwainua. Kuna wakati mwingine watu waliona kabisa kwamba hapa nimefika mwisho, hapa siwezi tena, kumbe Mungu ndo akaenda kufanya mambo makubwa. Maana tunaamini ya kwamba akili ya mwanadamu inapofika mwisho, akili ya Mungu ndio inaanzaga hapo. Yaani akili yako inapofikaga inawaza, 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 inasema oh, hapa nimefika mwisho, hapa siwezi, hapa nimeshindwa. Akili ya Mungu ndio inaanza, akili ya Mungu ndio inaanza kufanya kazi. Nataka niseme na nafsi moja siku ya leo ya kwamba moyo wa shukurani ni sehemu ya ibada ya kimbingu. Moyo wa shukurani ni sehemu ya kutimiza ule utakatifu. Hakuna utakatifu kama moyo wako ukiwa na kiburi. Hakuna utakatifu wa kweli kama moyo wako ukiwa hauna shukurani. Ni usiku wa leo nataka niseme na nafsi ya mtu mmoja ya kwamba moyo wako umshukuru Bwana. Na ndio maana katika maandiko tunamuona Asafu, tunaona na wana wa Asafu waliumbiwa mioyo ya kumshukuru Mungu. Walikuwa ni watu wenye kuimba sifa, walikuwa ni watu ambao walikuwa wanamshukuru Mungu. Na ndio maana hata ukiangalia sehemu ya Zaburi utaona katika uandishi walikuwa wameshiriki. Oh, utagundua kwamba kuna nafasi kubwa katika shukurani. Na ndio maana utaangalia kitabu cha Zaburi kwa sehemu kubwa kimezidi kumshukuru Mungu. Utaona maneno mengi yamezungumza pale ni maneno ya shukurani. Utagundua kwamba katika vinywa vya shukurani imo nguvu kubwa ya kimafanikio. Katika midomo ya shukurani, katika midomo iliyojaa shukurani, nafsi zilizojaa shukurani, kuna baraka kubwa za kimbingu. Tusome kitabu cha Nehemia sura 12 mstari wa 46. Kwa kuwa siku za Daudi zamani, Asafu alikuwa mkuu wa waimbaji, na juu ya nyimbo za sifa na shukrani kwa Mungu. Alikuwa yuko juu ya nyimbo za sifa na shukurani kwa Mungu. Utagundua kwamba kulikuwa kuna watu ambao walikuwa na ustadi wa kumshukuru Mungu. Hata sasa wewe ni nani ukasema mimi siwezi kumshukuru Mungu? Hata sasa wewe ni nani ukasema mimi sijui kumshukuru Mungu? Hata sasa wewe ni nani ukasema mimi siwezi kumshukuru Mungu? Oh, utagundua kwamba Asafu alipewa nafasi nzuri katika kipindi cha Daudi, akawa ni mtu mwenye kushukuru mzuri, akawa ni mtu ambaye anajua kushukuru. Hata wana wake wakaendelea kumtukuza Mungu, wakaendelea kuwa ni watu wenye kujua kumshukuru Mungu. Wewe mtoto wako unamrithisha nini? Wakati mwingine hata watoto zetu tumekuwa hatuwezi kuwarithisha tabia nzuri, maana ndani ya vinywa vyetu hatujajaa shukurani. Hata mtoto anaona, kuna wakati mwingine unakuta baba ameleta kitu au mama ameleta kitu au ndugu ameleta kitu, badala kushukuru, yule mtu akishatoka, mtu anaanza kulalamika kwamba mbona amenipa hiki, kwa nini? Ameona amenidharau sana, ameona mimi sifai. Watoto wanakopi kile kitu, wanaona kama shukrani si kitu cha kustahili, wanaona kama shukrani ni kitu cha kujidharaulisha, ni kitu cha kushusha nafasi yako. Wacha niseme, shukrani ni kitu cha kumtukuza Mungu. Shukrani ni kitu cha kulinda imani yako ya ndani. Shukrani ni kitu ambacho kinaweza kikafanya mtu kawa umekomaa kiroho sawa sawa. Wacha niseme, mtu anayejua kumshukuru Mungu ni mtu ambaye viwango vyake vya kiimani vimepanda, viwango vyake vya kiimani vimesogea. Nami nasema msikilizaji wangu wa 107.7 Upendo FM Radio, kataa roho ya adui shetani ya kudidimiza viwango vyako vya imani. Tunasimama katika imani, nasi tunakuwa kama sehemu ya Paulo ambapo alijaribu kuionyesha imani yake na kuilinda imani yake. Kwa hiyo tunajua kwamba Mungu anapokuja kwetu, anapoleta mabaya, anapoleta mazuri, tunajua yote ni mapenzi yake, ili aweze kutupeleka mbele zaidi, ili aweze kutuinua zaidi hata zaidi, ili aweze kutufikisha viwango vikubwa zaidi. Hakuna jambo ambalo Mungu analileta kwetu kwa bahati mbaya. Yote anayajua, yote anayafahamu, yote anayatambua. Siku ya leo nataka niseme na wewe ya kwamba huenda adui shetani anataka iondoe imani yako. Unajua, kati ya kitu ambacho Biblia inatuambia tulinde sana, Biblia inasema kwamba linda sana moyo wako, linda sana moyo wako. Kwa hiyo katika moyo wako kuna roho za adui shetani zinaweza zikaingiza vitu fulani ndani ya nafsi yako, ndani ya mawazo yako. Mwimba Zaburi anasema katika Zaburi ya 30 mstari wa 4, mwimbieni Bwana zaburi enyi wateule wake, na kufanya shukrani kwa kumbukumbu la utakatifu wake. Kumbe kuna wakati Mungu anafanyaga mambo makubwa katika maisha yetu, lakini mwimba Zaburi anasema kwamba tumfanyie Mungu wetu shukrani kwa kumbukumbu la utakatifu wake. Ni mangapi Mungu amefanya kwako kama mambo ya kiutukufu wake, kama mambo ya utakatifu wake, kama mambo ya heshima yake? Ni mangapi ambayo Mungu amefanya kwako? Siku ya leo anasema kwamba ufanye kumbukumbu ya shukrani, ufanye kumbukumbu ya shukrani. Wakati mwingine mwaka umeanza mpaka leo hii huenda hujamshukuru Mungu. Siku ya leo nakukumbusha, angalia utakatifu aliotenda Mungu katika maisha yako. Mwimba Zaburi anasema ya kwamba ufanye kumbukumbu ya utakatifu wa Mungu katika maisha yako. Huenda kuna mambo mengi ambayo Mungu amefanya katika maisha yako, lakini hujawahi kumshukuru. Leo nakukumbusha, hata mtoto ambaye umempata unasema mbona kama simuelewi, mbona kama hatulii vizuri. Unaweza kumshukuru Mungu kwa ajili yake. Unaweza kumshukuru Mungu kwa ajili ya utakatifu ambao amefanya katika maisha yako. Unaweza kumshukuru Mungu hata kwa ajili ya mashine aliyokupa. Unaweza kumshukuru Mungu hata kwa ajili ya mashamba aliyokupa, hata kwa ajili ya nyumba aliyokupa, hata kwa ajili ya ahadi ambayo umepewa. Mshukuru Mungu tu, mwambie Mungu ninakushukuru, nasimamisha sadaka yangu ya shukurani. Ninajua Bwana katika shukurani ipo nguvu. Ninajua Bwana katika jambo hili ipo nguvu, na ndio maana utaona vile ambavyo mtumishi wa Mungu aliweza kukumbuka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 10, utaona kwamba Mungu akatuma malaika wakaanza kusema. Wacha tusome pamoja kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 10, tuanze mstari wa 3. Biblia inasema kwamba akaona katika maono wazi wazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu kuwa ukumbusho, zimefika juu kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Kwa wakati mwingine unaweza kaona ni jambo dogo, lakini kuna jambo kubwa ambalo ni la kiukumbusho, kama vile ambavyo Mungu namkumbusha, Mungu namwambia Mungu ninakushukuru kwa yale matendo yako makubwa. Unapotoa sadaka yako ya shukurani kupitia vinywa vyako, kupitia mwili wako, kupitia pesa zako, kupitia chochote kile katika maisha yako, ukasema leo ninaamua kujitoa muhanga na kumshukuru Mungu. Mungu anasema ya kwamba hakika jambo hilo nalikumbuka na linafanyika ukumbusho katika utukufu wake, katika enzi yake. Ninakukumbusha siku ya leo ya kwamba uwe na moyo wa shukurani, uwe na moyo wa shukurani. Mshukuru Mungu tu hata kwa ajili ya maisha ulionayo. Mshukuru Mungu tu hata kwa ajili ya jambo ambalo unasema mbona nilishatoa sadaka ya shukurani lakini sioni mabadiliko. Mungu anasema ya kwamba, anamwambia Kornelio kupitia malaika, hakika maombi yako, yani sala zako na sadaka zako nimezipokea, zimefanyika ukumbusho. Oh, acha nikwambie siku ya leo, mwambie Mungu ninakutukuza. Ninajua kuna mambo mengi unayokumbuka ambayo nilikuomba. Ninajua ya kwamba kuna mambo mengi nilikuomba mwaka jana. Ninajua Bwana unakumbuka. Ninasema asante kwa sababu najua yapo katika rekodi ya utekelezaji. Ninajua kwamba malaika wa zamu wapo katika majukumu yao ili kuweza kufanyikisha yale ambayo nimekuomba. Najua Mungu wewe si dhalimu. Najua Mungu unatenda kwa wakati. Najua Mungu unaweza. Hata sasa ninakushukuru. Mdomo wako ukijaa shukurani, mdomo wako ukijaa kumwadhimisha Bwana. Oh, ipo nguvu kubwa ya kiroho ambayo Mungu anaweza kaachilia katika maisha yako. Wacha tusome pamoja kitabu kile cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 12 na ule wa 13. Biblia inasema kwamba mkimshukuru Baba, mkimshukuru Baba. Kumbe kuna nafasi nzuri sana kumshukuru Baba. Anasema kwamba aliyewastahirisha kupokea sehemu ya ulisi wa watakatifu katika nuru. Kumbe kuna nuru ambayo umeipokea, na hiyo nuru si wewe peke yako ambaye umeweza kuipokea, ni kwa sababu yupo aliyekustahirisha. Aliyekustahirisha ni nani? Ni Yesu Kristo kupitia jina lake. Yesu ndio ambaye amekustahirisha mama. Yesu ndiye ambaye amekustahirisha baba. Haujastahili peke yako. Ni wengi waliomba jambo hilo, lakini angalia wewe umepata. Ni wengi waliapply kazi, lakini angalia wewe umepata. Ni wengi walitamani kuolewa mwaka huu, lakini angalia wewe upo kwenye majukumu ya kuolewa. Ni wengi walitamani wafunge ndoa, lakini mambo yalishindikana. Wewe Mungu amekupa neema, wewe Mungu amekustahirisha. Mwambie Bwana nakushukuru. Biblia ndio maana inapozungumza kwamba mkimshukuru Baba aliyewastahirisha. Ni vizuri kumshukuru yeye aliyetustahirisha. Unajua, ukitambua kwamba Mungu ndiye aliyekustahirisha, hakuna Jambo ambalo linaweza likakuogopesha, hata kama utapitia kwenye changamoto nyingi, unajua kwamba katika hao ninajua kwamba Mungu atanistahirisha. Mstari wa 13 anasema kwamba naye alituokoa katika nguvu za giza, naye alituokoa katika nguvu za giza. Umestahili, lakini kuna nguvu ya Mungu ambayo ilikuokoa. Adui shetani alitega mitego mingi ili uanguke. Adui shetani alirusha watu wengi ili uanguke. Angalia, tazama, kumbuka. Utakumbuka kwamba hata maisha yako kufika hapo ni neema tu ya Mungu. Utagundua kwamba nguvu za giza nyingi zilikufuatilia. Utagundua kwamba wachawi wengi walikutakia mabaya. Kuna wakati ulikuwa kwenye nyumba ya kupanga, ulinyanyaswa kiasi cha kwamba ukasema kwamba haya maisha kama ndo hivi, Mungu anisaidie. Na kweli Mungu akakusaidia ukapata nyumba yako. Kumbuka, kumbuka, kumbuka ya kwamba Mungu alikuokoa katika nguvu za giza. Huenda ulipangaga nyumba, hiyo nyumba ilikuwa na mambo ya ajabu ajabu sana, lakini Mungu alikuokoa katika nguvu za giza, akakufanya uwe mtu ambaye una thamani. Siku ya leo lazima nikukumbushe jambo hili ya kwamba Mungu alitufanya kuwa sehemu ya wana wa pendo lake, ya kwamba Mungu ametufanya kuwa sehemu ya wana wa pendo lake. Najua tunapendwa na Mungu, lakini bado adui shetani anatufuatilia. Siku ya leo nataka nikaombe na wewe ambaye unasema kwamba mbona naona bado nguvu za giza zinanifuatilia. Siku ya leo unasema kwamba mbona naona kama kuna mambo magumu ambayo nayapitia. Huenda imekuwa ni siku ya kwanza kusikiliza Radio Upendo FM 107.7. Huenda unasikia wakati huu ni jambo ambalo limekushtua. Huenda ulikuwa ni usingizini, huenda umepata kipindi mwishoni. Hata niseme na wewe, Mungu anakusudi na wewe. Tunazungumza kwa habari ya shukurani, tunazungumza kwa habari ya shukurani, namna kuweza kumshukuru Mungu. Lakini kuna watu wengine adui shetani amefunga mioyo yao, bado hawajapata nuru, bado hawajafanyika wana wa pendo la Mungu. Wanatamani wamshukuru Mungu, lakini adui shetani amefunga mioyo yao, adui shetani amefunga mazingira yao. Wanatamani waseme Mungu anisaidie. Wengine wameweka nadhiri, wamemwambia Mungu, ukifanya jambo fulani mimi nitakufanyia kitu fulani. Nataka niombe na wewe wakati huu. Huenda kuna haja ya moyo wako, huenda ulishaweka nadhiri ukasema, Mungu kinitendea jambo fulani mimi nitafanya kitu fulani, ukafanya kama vile ambavyo wengine walivyofanya kipindi cha nyuma. Oh, nataka niseme na moyo wa mtu mmoja siku ya leo. Nataka niseme na moyo wa mtu mmoja ambao umeumizwa. Nataka niseme na nafsi moja ambayo iko katika mazingira magumu. Huenda uko mahali hapo unasikia kwamba kuna mwili wako, katika mwili wako kuna sehemu ambayo inaumia, unasikia maumivu, unasikia kuumia. Unaweza ukakamata redio, unaweza ukakamata redio ukagusa sehemu ambayo inakusumbua. Gusa sehemu inayokusumbua au kamata redio yako. Gusa sehemu inayokusumbua au kamata redio yako. Au kama kuna mahali ambapo unatamani ukaapply kazi, umehangaika lakini mambo yamekuwa ni magumu, chukua CV yako, chukua CV zako, kamata, weka mkono mahali hapo kwa imani. Ipo nguvu ya kimungu ya ajabu inaenda kutembea wakati huu. Unaona kabisa kwamba imefika mahali umekuwa ni mtu wa mikosi, umekuwa ni mtu wa bahati mbaya, umekuwa ni mtu wa kuonewa. Oh, usiogope siku ya leo nimekuletea neno la tumaini, nimekuletea neno ambalo katika hilo utaweza kuwa na kinywa chenye kumshukuru Mungu. Unajua kinywa cha shukrani kina baraka, kina baraka, kimebarikiwa. Unasikia kuna mahali pana kusumbua, kamata mahali hapo niombe na wewe. Unasikia ndani yako unatamani kuomba rehema na toba, unaona kama kuna mahali ulijiinua, ulijikweza, kuna mahali ambapo kujua nyakati za kimbingu, unasikia ndani yako moyo wa toba, moyo wa toba. Wacha nikuombe. Unaweza kuungana pamoja na mimi, mwambie Bwana Yesu, ninaomba unisamee. Kuna mahali ambapo sikuenda sawa na mapenzi yako, kuna mahali ambapo nilikukosea, ninaomba unisamee. Siku ya leo niko mbele zako, ninaomba unisaidie kupitia jina lako, unisaidie na kunikumbusha ya kwamba wewe ndiye uliyetenda katika maisha yangu. Ee Bwana Yesu, niumbie moyo wa kukushukuru, moyo wa shukurani kupitia jina la Yesu. Nisamee kwa pale nilipokukosea, nilipoenda kinyume na utukufu wako, nikawapa watu wengine, nikasahau kwamba wewe ndiye uliyenitendea. Siku ya leo nimekuja.
Mbele zako ninaomba unisamee kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Wacha nikuombee wewe ambaye umekamata redio na ambaye umegusa mahali panapokusumbua. Bwana Yesu, namleta msikilizaji wangu huyu ambaye yuko pamoja na mimi wakati huu, ninaomba kwa ajili yake kwa jina la Yesu. Kila roho ya magonjwa ambayo imemfunga wakati huu, kila roho za mateso, kila roho za maumivu ya chembe ya moyo, nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho ya kuvimba kwa miguu, kila roho ya maumivu ya kichwa, kila roho ya majini, kila roho ya mapepo, toka kwa jina la Yesu. Ewe adui shetani unayefuatilia maisha ya binti huyo, unayefuatilia maisha ya kijana huyo, ninakuapisha kwa jina la Yesu. Una mamlaka, chomoka, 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 achia maisha yake, achia maisha yake, achia hatua zake, achia kibali chake, achia neema yake kwa jina la Yesu Kristo. Ninakukataa usiku wa leo, ewe pepo ya giza, ewe pepo la kiburi, ewe roho ya hasira. Amekuwa ni mtu wa hasira, amekuwa ni mtu wa hasira, anasikia hasira, amekuwa ni mtu ambaye anaingia kwenye mahusiano, mahusiano yanavurugika. Hiyo roho ya kuvuruga mahusiano ninaikataa kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya kuvuruga huduma yako, iko huduma Mungu ameweka ndani yako, lakini unasikia huduma yako kama inaenda kuteketea, nasema kwa jina la Yesu, hiyo madhabahu ya adui shetani ninaikataa kwa jina la Yesu, ninaivunja kwa damu ya Yesu. Katika kampuni yako unaona kuna changamoto unapitia, unaona kuna kasheshe mbalimbali ambazo adui anazinua kwako, ametega mitego, amefanya mambo mengi ili uweze kuanguka. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, naomba kwa ajili ya hiyo kampuni yako, naomba kwa ajili ya kampuni yako, Mungu aisimamie. Naomba kwa ajili ya gari lako ambalo huenda wakati huu inatamaa, adui anatamani aweze kulipoteza, limepata ajali mara kadhaa, limepata ajali mara kadhaa, adui anatamani ufe kwa ajali. Nasema kwa jina la Yesu, hiyo roho ya ajali ninaikataa kwa damu ya Yesu. Hiyo roho ya giza.